Shehe Saad Ahmed, unazungumziaje kuhusu mauti?
Malakul maut hajali ahlam zako, ndoto zako, umri wako. Oh, mimi sijaoa bado, sijatubia, sijafika miaka 40, na nyumba najenga, na mtoto nalea, nimeoa jana. La wallah, hatojali hilo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hiyo ndio siku ambaye kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wajaat sakratul maut bilhaq, siku hiyo umauti utakuijia kwa haki.
Shehe Abudi, na wewe unasemaje kuhusu mauti?
Kifo ni wakati wowote, kwa mtu yoyote, saa yoyote, mahali popote. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Popote mulipo kifo kitakufikia. Popote ulipo kifo kitakufikia. Na ukifikiwa na kifo ndio umeingia kaburini.
Shehe Nyundo, tupe dawa kuhusu mauti.
Kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kuonja masahara mauti, bora ukaonje shubiri, utaweza kusukumia kwa chengine, lakini kuonja kwa mauti, ndugu yangu wewe, na inabidi lazima tuonje tu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika vifo vyetu.
Shehe Saidi, tuambie kuhusu mauti shehe wetu.
Mauti haina sababu maalum, haina mahali maalum, haina siku maalum, haina wakati maalum, haina sehemu maalum. Wakati wowote, sehemu yoyote, katika umri wowote, mauti inaweza kumfika mtu.
Msaganya, tuelezee kuhusu mauti.
Maiti anapokuwa kaburini mwake, nini kinachotokea pale wakati watu wanaondoka? Ndugu zangu Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu, unamwamini Mungu, humwamini Mungu, lakini kaburini lazima uende. Wewe ni mbabe, lazima ufe. Wewe ni star wa Bongo Flava, lazima ufe. Vyovyote vile utakavyokuwa, jaza kifua chako, nenda gym, lazima ufe. Kamata ua, ficha watu, chomelea ndani, lazima ufe. Kullu nafsin dha'iqatul maut.